Mentality yangu, timu kubwa inacheza kwa malengo. Simba Sports ilikuja kwa malengo kuona kana kwamba inavuka stage moja na kwenda stage nyingine. Sasa kama mama utaniambia kuna baadhi ya mashabiki hawajaridhika, hawataweza kuridhika mpaka Mungu anachukua nini? Dunia. Lakini ukweli utabaki pale pale katika timu ambazo zinazokwenda katika 16 bora katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika group stage, Simba Sports imo.
Lakini Kisugu, mashabiki wengi wanaonekana hawakuridhika, japokuwa wamefuzu kutokana na performance ambayo imeonyeshwa uwanjani.
Majibu yangu ndio yale yale, asiyeridhika atatafuta ambacho kinachomridhisha, kwamba Simba Sports tayari malengo yetu yametimia. Huwa nasema siku zote timu kubwa inakuja kucheza kikubwa, timu kubwa inakuja kwa malengo.
Ya saa 3 kamili za asubuhi, mwekezaji Mohamed Dewji ameweza kuandika maelezo mengi, lakini miongoni mwa maelezo hayo ni kumuhitaji golikipa Ayoub Lakred kuonana katika ofisi yake.
Moja ya lengo si kutafuta pointi wala kutafuta magoli 100. Lengo la Simba ni kuqualify kwenda raundi nyingine. Kwa hiyo majibu yangu yako pale pale, asiyeridhika akatafute wali na changu agonge. Simba Sports tumekwenda robo finali na tumekwenda group stage barani Afrika.
Mwekezaji Mohamed Dewji amemtaka golikipa mpya ambaye aliyesajiliwa msimu huu wa 2023-2024 kutoka klabu ya FAR Rabat kutoka pale nchini Morocco.
Uwanja wa Chamazi, wengi wanakuambia uwanja mgumu sana kwa Simba anapotumia uwanja huu. Kisugu, vipi Chamazi?
Niliwahi kusema na nitaendelea kusema kwamba uwanja wa Chamazi Simba Sports bora akacheze Malawi, bora akacheze Kenya au Zambia.
Ayoub Lakred, huu ni mchezo wa takriban wa 4 tangu pale alipoaminiwa na kocha mkuu wa kikosi hiko cha Robertinho Oliveira.
Yale maneno wakati nasema, kuna baadhi ya watu wa Chamazi Complex Azam walikasirika na wengine walinipigia simu, lakini ukweli umeshuhudiwa katika uwanja.
Mwekezaji Mohamed Dewji amemtaka Ayoub Lakred leo hii waweze kuonana katika ofisi yake.
Ugumu wa huu uwanja, hata Azam mwenyewe Football Club hajawahi kuqualify katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Lengo ni kuzungumza kati ya yale ambayo anahitaji yeye wazungumze.
Uwanja huu anakufia kila siku. Simba Sports, nikileta kumbukumbu yangu, hatujawahi kupata matokeo mazuri katika uwanja wa Chamazi Complex, sio?
Wengi wao wamekuwa na malalamiko kuto kuonekana kwa ubora wa golikipa huyo Ayoub Lakred, lakini wengine wakiwa na imani huku wakisema kwamba tumpe muda, kwani bado golikipa hajaanza kuijua miundombinu ya viwanja vya Tanzania na hususan ameingia msimu huu wake wa kwanza.
Na ndio maana tulisema uwanja mgumu. Lakini kibaya zaidi, kuna ushirika wa kinafiki umetengenezwa ili kuiona Simba Sports inaporomoka. Aliyepewa amepewa. Waislamu tunasema kheri minallah, shari minallah. Kila jambo analitengeneza Mwenyezi Mungu, liwe jema lisiwe nini, lisiwe jema.
Mwekezaji Mohamed Dewji amemtaka Ayoub Lakred waonane waweze kuzungumza
Ushirika wa vipi huo?
Kuna ushirika wa Azam Football Club, kuna ushirika wa Singida Fountain Gate na kuna ushirika wa Dar es Salaam Young Africans.
kati ya yale ambayo yanaweza kusibu kutokuonekana kutokuwa na kujiamini katika lango la milingoti mitatu.
Ni ushirika wa kinafiki.
Mwekezaji Mohamed Dewji ameweza kuyasema hayo hii leo na kuhitaji kumwona Ayoub Lakred, lengo ni kuzungumza.
Leo wao wamekaa mbele ya maiki, nyinyi waandishi wa habari tusaidieni, nyinyi mlikuwa mashahidi, mkasema kwamba kwenye football ya sasa katika mechi za kimataifa Watanzania tuwaletwe hili.
Lakini mwekezaji Mohamed Dewji amemtaka Ayoub Lakred aweze kujiamini katika lango la milingoti mitatu, huku akiwasihi mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba, lengo ni kumpa support Ayub aweze kumwamini pindi pale wanapomhitaji kuweza kudaka mchezo huo.
Watu wa Yanga hawajaja kushangilia leo, hawajaja. Nyinyi kwa nini hamsemi waandishi? Mna nini? Mnaogopa nini Dar es Salaam Young Africans? Siwaambieni tu, tunawaambia waendelee na ushirika wao kinafiki. Niwaambie tu wana Simba wastuke, nawaambia wana Simba wawe makini.
Ayoub Lakred ni miongoni mwa magolikipa wenye historia kubwa sana waliokuwa na ubora wa kudaka na kufanya vizuri kati ya vilabu vile ambavyo alivyoweza kuvidakia huko nchini Morocco.
Kuna umoja uliotengenezwa kuhakikisha kwamba Simba inashuka. Wewe ona ajabu, kanuni ya CAF leo imevunjwa katika uwanja wa Chamazi Complex kwa makusudi. CAF hairuhusu uwanja utakaotumika kuchezea mechi siku hiyo utumike katika jambo lingine lolote.
Ayoub Lakred ameondoa hofu mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba wale ambao wasiokuwa na kumwamini.
Huu uwanja umekwenda kutumika leo, Azam umeenda kufanya mazoezi katika uwanja wa Chamazi. Nyinyi waandishi hamjui
Ameomba kwamba naombeni mnipe muda, naombeni mnipe sapoti yenu ili niweze kuwafurahisha mechi zijazo.
kinachopelekea Azam kumshawishi uwanja huu lazima afanye mazoezi ni nini?
Klabu ya Simba wameweza
Waandishi mbona mtusaidii? Au maokoto, si ndio? Nendeni mkatusemee. Tunafika mahala kanuni zinavunjwa katika uwanja wa Chamazi Complex. Simba tunaonekana tuko Malawi, Simba tunaonekana tuko Zambia. Otherwise, aluto continua. Mapambano, twendeni wana Simba tupambane kuhakikisha Simba inafanya vizuri katika mashindano makubwa.
Hatua ambayo mmefika sasa hivi Kisugu ni hatua ambayo wapinzani wenu pia wamefika. Mnazungumza kama mashabiki, mnazungumza kama hamasa namna ambavyo zinatengenezwa. Unahisi ugumu wa namna gani ambao wana Simba mnahitaji muupingane nao ili muweze kuwa katika hali nzuri kuanzia kikosi, uongozi mpaka nyinyi mashabiki katika michuano hii ya kimataifa?
Mimi nahisi ugumu hamna. Labda kwao tu, kwa sababu sisi mazoea yetu na maisha yetu katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, hapa ndio target yetu kuelekea mbele zaidi. Na ndio maana ukiangalia target ya Simba na Yanga ni vitu viwili tofauti. Msemaji wa Dar es Salaam Africans alikuiteni waandishi akasema kwamba sisi target yetu group stage.
Ahmed Ally anaongea kule.
Ahmed Ally alikuiteni akasema target ya Simba ni nini? Nusu finali. Ni watu wawili wenye malengo tofauti. Kwa hiyo kwetu sisi ugumu hakuna. Tunajua ni mashindano magumu, lakini tunajua namna ya kujipanga na kwenda kufanya vizuri huko mbele ambako tunakoelekea.
Aliyazungumza yale target yao kufika hatua ya makundi, lakini alipingana akasema kwamba wanahitaji kufika pale ambapo nyinyi mmeshindwa kupafika, na tayari wameanza safari yao, jana wamefuzu hatua ya makundi. Una matumaini nao yapi ama unawatazamaje?
Kwenye maisha kuna msemo unaitwa lopwa lopwa. Kwa hiyo inawezekana msemaji wa Yanga akawa lopwa lopwa na anaota kwa furaha Yanga kuqualify kwenda group, kwenda makundi, group stage, sio? Kwa sababu mara ya mwisho Yanga kuqualify ni mwaka 98.
Kocha Tito Maruvanda wanamnyang'anya timu mzao wa maskini wa Pwani, wanakwenda kumpa Lolo Shungu, wakaambulia pointi moja katika grupu lao. Kwani waandishi hamjui? Wao wanatamani kufika tulivyofika sisi, tuwapongeze kwa sababu leo ndo wanapata akili, Mungu anawapa, wanajua kwamba hatua aliyofika Simba ni hatua nzuri, hata wao wanafanyaje? Wanatamani, sio? Lakini waandishi wa habari, mimi nitakusemeni japokuwa mtanichukia. Nyinyi wakati Yanga si Yanga wanasema group stage mentality yangu, timu kubwa inacheza kwa malengo. Simba Sports ilikuja kwa malengo kuona kana kwamba inavuka stage moja na kwenda stage nyingine. Sasa kama mama utaniambia kuna baadhi ya mashabiki hawajaridhika, hawataweza kuridhika mpaka Mungu anachukua nini? Dunia. Lakini ukweli utabaki pale pale katika timu ambazo zinazokwenda katika 16 bora katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika group stage, Simba Sports imo.
Lakini Kisugu, mashabiki wengi wanaonekana hawakuridhika, japokuwa wamefuzu kutokana na performance ambayo imeonyeshwa uwanjani.
Majibu yangu ndio yale yale, asiyeridhika atatafuta ambacho kinachomridhisha, kwamba Simba Sports tayari malengo yetu yametimia. Huwa nasema siku zote timu kubwa inakuja kucheza kikubwa, timu kubwa inakuja kwa malengo. Moja ya lengo si kutafuta point wala kutafuta magoli 100. Lengo la Simba ni kuqualify kwenda raundi nyingine. Kwa hiyo majibu yangu yako pale pale, asiyeridhika akatafute wali na changu agonge. Simba Sports tumekwenda robo finali na tumekwenda group stage barani Afrika.
Uwanja wa Chamazi, wengi wanakuambia uwanja mgumu sana kwa Simba anapotumia uwanja huu. Kisugu, vipi Chamazi hapa leo?
Niliwahi kusema na nitaendelea kusema kwamba uwanja wa Chamazi Simba Sports bora akacheze Malawi, bora akacheze Kenya au Zambia. Yale maneno wakati nasema, kuna baadhi ya watu wa Chamazi Complex Azam walikasirika na wengine walinipigia simu, lakini ukweli umeshuhudiwa katika uwanja. Ugumu wa huu uwanja, hata Azam mwenyewe Football Club hajawahi kuqualify katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Uwanja huu anakufia kila siku. Simba Sports, nikileta kumbukumbu yangu, hatujawahi kupata matokeo mazuri katika uwanja wa Chamazi Complex, sio? Na ndio maana tulisema uwanja mgumu. Lakini kibaya zaidi, kuna ushirika wa kinafiki umetengenezwa ili kuiona Simba Sports inaporomoka. Aliyepewa amepewa. Waislamu tunasema kheri minallah, shari minallah. Kila jambo analitengeneza Mwenyezi Mungu, liwe jema lisiwe nini, lisiwe jema.
Ushirika wa vipi huo?
Kuna ushirika wa Azam Football Club, kuna ushirika wa Singida Fountain Gate na kuna ushirika wa Dar es Salaam Young Africans. Ni ushirika wa kinafiki. Leo wao wamekaa mbele ya maiki, nyinyi waandishi wa habari tusaidieni. Nyinyi mlikuwa mashahidi, mkasema kwamba kwenye football ya sasa katika mechi za kimataifa Watanzania tuwaletwe hili. Watu wa Yanga hawajaja kushangilia leo, hawajaja. Nyinyi kwa nini hamsemi waandishi? Mna nini? Mnaogopa nini Dar es Salaam Young Africans? Siwaambieni tu, tunawaambia waendelee na ushirika wa kinafiki. Niwaambie tu wana Simba wastuke, nawaambia wana Simba wawe makini. Kuna umoja uliotengenezwa kuhakikisha kwamba Simba inashuka. Wewe ona ajabu, kanuni ya CAF leo imevunjwa katika uwanja wa Chamazi Complex kwa makusudi.
Kanuni gani?
CAF hairuhusu uwanja utakaotumika kuchezea mechi siku hiyo utumike katika jambo lingine lolote. Huu uwanja umekwenda kutumika leo, Azam umeenda kufanya mazoezi katika uwanja wa Chamazi. Nyie waandishi hamjui kinachopelekea Azam kumshawishi uwanja huu lazima.